Bado tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zimeshika hatamu katika vilabu vingi hapa Tanzania, ambapo wanaelekea kuendelea kufanya usajili wa wachezaji mbalimbali katika kujiimarisha katika msimu ujao wa ligi, pamoja na watakao ambatana au watakao sadikika kwenda kucheza kimataifa zaidi. Lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kufanya hivyo ili kuendelea kuzipata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Lakini kama tayari niseme shukrani sana. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini huko unaweza kunijuza mambo tofauti tofauti kwa kuandikia maoni yako ambayo yanaweza kunifanya mimi niweze kujumuika na wewe kwa ajili ya kujadili vitu mbalimbali au masuala mbalimbali ya michezo pamoja na burudani. Lakini kubwa zaidi ni uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utaingia chimbo kumtafuta mbadala wa nyota wao Carlos Carlinhos, raia wa Angola ambaye hivi karibuni aliomba kuvunjiwa mkataba wake. Carlinhos ambaye alisaini dili la miaka miwili kuitumikia klabu ya Yanga aliomba kuvunja mkataba wake na timu hiyo Mei 31 mwaka huu na tayari amekwisha ondoka karejea nyumbani kwa. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kwa sasa hesabu zao ni kuona namna gani wanaweza kumpata mchezaji mwingine watakayemsajili kuchukua nafasi ya kiungo huyo. Tumekubaliana na Carlinhos kwa uzuri na tumeona kwamba tubaki huru kwa sasa na kumtafuta mchezaji mwingine kwenye dirisha la usajili kama itafaa kuweza kumpata mchezaji kama Carlinhos. Tunamshukuru kwa alichokifanya Yanga, mabao matatu na pasi zake si haba. Naona wengi wanazungumza kuhusu mapokezi yake, wanasahau kwamba alikuwa ni mkakati wetu kwa ajili ya kumpokea mshambuliaji huyo, na tulikuwa na mkakati wa kimasoko na tulikuwa tumetoka kwenye janga la COVID-19, tuliamua kufanya mapokezi yale yawe ya wazi ili kutengeneza hamasa kwa ajili ya wachezaji wengine. Watu wasichanganye mambo. Ule ulikuwa mpango maalum na tulifanikiwa, kwani mauzo ya jezi yalikuwa makubwa zaidi, alisema Hassan Bumbuli baada ya watu wa Tanzania, mashabiki mbalimbali pamoja na baadhi ya watu kuzungumza kuondoka kwa mchezaji huyo kimya kimya pasina kuwa na shangwe kama ambazo alizokuja nazo hapo awali. Lakini ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli ameweza kulifafanua kwamba ni swala tu ambalo walilifanya kwa ajili ya kujinufaisha wao na kufanya watu wengi kuendelea kuzinunua au kuzitazamia jezi za Yanga kwa haraka zaidi kuendana na soko la kuzindua jezi hizo ambazo alizizindua, na Carlinhos alizifanyia ubora kabisa katika kuzitangaza na masoko yakaenda vizuri. Kwa hiyo uongozi wa Yanga kwa sasa uko wazi au umeweka wazi kwa kuingia chimbo kumtafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kushika nafasi ya Carlos Carlinhos ambayo ilikuwa ni nafasi nzuri kwake. Sasa Yanga wapo katika utata kwa ajili ya kumpata mchezaji ambaye anaweza kuikava ile nafasi na kuiletea Yanga matokeo bora zaidi. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli ana mengi ya kusema, lakini kubwa zaidi alilolisema, wapo tayari katika kuingia chimbo kumtafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kukava nafasi ya Carlos Carlinhos, japo Carlinhos aweza kuondoka kwa ajili ya mambo au ya masuala binafsi ambayo aliweza kuieleza na klabu ya Yanga ikaweza kumuelewa na kumruhusu aende kwa amani, lakini kuna baadhi ya mikakati wamejiwekea kuhusiana na mchezaji huo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na uongozi wa Yanga kuingia chimbo kumtafuta mchezaji kama Carlos Carlinhos? Je, wanaweza wakampata mchezaji kama huyo ambaye anacheza kwa mnato au wao wanataka mchezaji ambaye ataendana na kasi ya klabu hiyo? Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza niandikia maoni yako, lakini hapa hapa ndani ya Extra Online TV unaweza kudondosha comment yako hapo, mimi naweza kupita nayo wakati wowote, muda wowote, kwa ajili ya kuendelea kulisukuma gurudumu hili la Extra Online TV. Nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu tofauti tofauti kila wakati.